Na ufuatiliaji wa Cawabe Media, tuko maeneo ya Kawe, soko kuu. Limepata hitilafu hivi sasa kwa maana ya kwamba linaungua, na hapa ni soko kuu la Kawe ambapo wale ambao ni wageni ukisikia kituo cha kanisani kwa Mwamposa ni maeneo ya hapa ambapo imetokea taarifa hiyo ambayo hivi sasa inaendelea. Kama ambavyo unaona, jeshi la polisi pia linaendelea na kutoa hizo taarifa ama kuzima moto huo, na kitu ambacho tunakiona kinaendelea ni uokovu ama kupunguza hiyo ghasia ambayo imetokea, kwa maana ya kwamba wao wanasafisha, wanamwaga maji kwa ajili ya kuzima moto huu, kama ambavyo unaona jinsi ambavyo hali inaendelea ya kuteketea kwa soko hilo ambalo linapatikana maeneo hapa ya Kawe, soko kuu la Kawe linateketea kwa moto huu majira ya saa 6. Tuko hapa Cawabe Media kuhakikisha tunatoa update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kama ambavyo unaona. Yes, lakini tuko na wananchi mbalimbali hapa, labda kaka kwema, baadhi ya watu bado hawako tayari kuzungumza kwenye kile ambacho kimetokea, lakini ngoja nijaribu pia kuuliza wengine ambao labda waliona kadhia hii ikitokea kama hili ni soko kuu la Kawe.
Nasia, ulize
Kwa wale ambao wanapanda daladala kutoka maeneo ya Kuu kituo cha kanisani kwa Mwamposa, mkono wa kulia ndipo ambapo soko hilo linapatikana. Hivi sasa lilikuwa linateketea kwa moto kama ambavyo unaweza ukaona na unaposhuhudia ni kadhia hii ambayo inaendelea. Shikamoo.
Jambo.
Kwema. Pole ni bana kwa kadhia ambayo imetokea.
Asante sana. Ni jambo la ghafla na limetokea watu wakiwa wamesha kwenda kulala, ghafla tu watu wanakuta moto unawaka ndani ya hili soko jipya.
Ndio. Labda ulipouliza chanzo kwamba moto huu umesababishwa na kitu gani?
Yaani mpaka sasa kusema kweli chanzo cha moto bado hakijafahamika, na tunashukuru zimamoto wamefika kwa wakati na wanapambana sana na huu moto kwa ajili ya kuhakikisha wanauzima uzimike, ila chanzo bado mpaka hivi hakijafahamika.
Na wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao walikuwa na vitu vyao eneo hili?
Hapana, kwa kweli mimi nimepita tu nikakuta moto, kwa hiyo nikajikuta kwa nahamasika kushiriki kuzima moto, lakini mimi si mwanga wa maeneo haya.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Haya, mtazamaji wa Cawabe Media, bado tunazungumza na baadhi ya watu ambao wapo eneo hili la soko kuu la Kawe ambapo ukisikia
ambao nao baadhi wakiwa na moto unaendelea kula, wanaendelea kutoa vifaa vyao hapa, biashara za karibu na hapa kwa ajili ya kuokoa visiweze kuteketea kwa moto. Moto ni mkali sana, naona soko zima linaenda kuungua. TANESCO nao wamefika kwa ajili ya kudisconnect transformer mradi moto usije ukasababisha madhara makubwa, maanake wakazi wanaweza kukosa umeme muda wowote kuanzia hivi sasa. Wananchi wanaendelea kujitahidi kufanikisha zoezi la uzimaji, baadhi kuchukua.
Maji yamewaishia fire, lakini soko bado linaendelea kuteketea kama kawaida. Mtazamaji wa Cawabe Media, fire maji yamewaishia, lakini moto bado unaendelea kuteketeza soko la Kawe. Zoezi la zimamoto likiendelea kwa ajili ya kuunganisha kuzima moto. Hili ni gari la pili lilofika, mtazamaji wa Cawabe Media, kama unavyoweza kuona, endelea kwa ajili ya connect.